Mnara wa 5G tayari umeshawasili nchini Algeria na hapa tuliposimama ni jiji la Algiers, jiji la kibiashara kwa upande wa nchi ya Algeria. Wapo watu hapa ambao wamevalia jezi za Yanga kwa maana wanaonyesha au wanajidhihirisha kuwa wao ni mashabiki. Tupo hapa kuzungumza nao na kutambua kwamba wapo hapa kwa ajili ya dhumuni gani na kwa nini hasa jezi ya Yanga na si jezi za timu nyingine. Mambo?
Poa.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, wanakufahamu kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Sarasibi Maswanya.
Ni
Ni
Muhitimu.
muhitimu wa udaktari nchini Algeria.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Maria John Simia, ni daktari.
Baridi kidogo, baridi.
Baridi kidogo. Leo kuna jambo ambalo Yanga wanakwenda kukabiliana nao kwa maana ya mchezo wa kwanza hatua ya makundi barani Afrika. Yanga wamewasili hapa jana, wamefanya mazoezi. Kipi ambacho mnakitarajia kutoka kwenye timu yenu?
Mi naamini timu yangu, naamini wamejiandaa vizuri na tunatarajia ushindi.
Ushindi mnatarajia. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakitarajia?
Natarajia ushindi na matumaini makubwa sana kwamba tutashinda. So na ndio maana nimesafiri. Mimi siishi hapa Algiers, naishi mkoa mwingine. Nimesafiri kwa sababu natarajia kwamba tutashinda, naamini kwamba tutashinda.
Na umetokea maeneo gani na kuna umbali kiasi gani kutoka ulikotoka mpaka kufika?
Kutoka nilikotoka ni masaa kama 7 ya masaa 7 kwa basi. Kwa nimesafiri jana usiku, nimeingia leo asubuhi.
Hali ya hewa unaionaje kuelekea mchezo wa hapo kesho, ikiwa ni baridi? Jiji tunalotoka sisi kidogo kuna hali ya joto, pengine inakupa wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi kwa sababu nadhani wachezaji walifika siku kama 4 zilizopita ambao wamekuwa na wanafanya mazoezi katika hali hii. Nadhani tena leo nahisi ni bora. Siku 4 zilizopita kulikuwa na mvua kali, kulikuwa na baridi, lakini leo naona kidogo hali ya hewa ni nzuri. So nadhani mpaka sasa hivi miili yao itakuwa imeadapt. So sipati wasiwasi sana kwa sababu ya hali ya hewa tu. Najiamini.
Umesema unatarajia mambo mazuri kutoka kwenye timu yako. Kipi hasa kinakuvutia kwa upande wa timu yako?
Kinachonivutia zaidi upande wa timu yangu ni utayari, wamejiandaa vizuri, naamini waga hawatuangushi. Timu yangu waga haituangushi.
Hapa Algeria ni moja ya nchi ambazo zimekuwa kisoka, na ukizingatia pia sisi ni watu ambao tunakuwa vile vile kisoka. Ligi yetu ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa watu wa hapa Algeria wanazungumzia vipi timu zetu, ikiwa Yanga tayari waishashiriki fainali ya kombe la shirikisho, kipi wanakizungumza?
Mara ya mwisho Yanga walivyocheza na Algeria, sidhani kama Algeria walitegemea kwamba Yanga wangekuwa vizuri kiasi kile. Kwa sasa hivi naamini hata wa Algeria wenyewe wana kauga fulani. Ukiangalia na last time tulivyocheza, naamini Algeria bado wana kauga fulani hivi. Wanatuongelea vizuri. Tumeimprove kwenye sekta ya michezo ya soka.
Wanasema michezo ni afya, na nyie eneo lenu bobezi ni madaktari. Kwako unaona ni kwamba mnakwenda kuongeza kitu gani pale mtakapokuwa uwanjani na kipi mnachokihitaji kutoka kwenye timu yenu?
Tunafurahi kwanza, tunashiriki michezo, ukizingatia kada yetu ni afya, lakini pia kuna tiba nyingine ambayo tunaipata. Wanasema furaha ni tiba namba moja, furaha, matumaini ni tiba namba moja kwa binadamu yeyote. So sisi kuwepo pale kuna mambo mengi tunayapata katika kushangilia ambacho tunaamini timu yetu itafanya vizuri. So kwetu ni afya, na kwa kila mtu atakayekuwepo pale ushindi ni afya, kwa sababu tunafurahi, tunashangilia na wachezaji pia wanazidi kuimarika, kwa sababu wanasema experience, unapocheza, unapofanya mazoezi ndio unavyozidi kuimarika. Kwa pale tunapata afya ya kimwili katika kushangilia, unashughulika, lakini pia unapata afya kiakili. So we are happy to be here.
Mmekuwa hapa kwa muda, kwa maana ya toka mmeanza masomo mpaka mlipokamilisha masomo yenu. Kipi cha tofauti ambacho umekiona kipo Algiers ambayo ni fursa unasema hii nikiondoka nayo nikipeleka kwetu, kuna namna nakwenda kutatua matatizo ambayo yatakwenda kuninufaisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunajua njia pekee ya mtu kupata pesa ni kutatua changamoto ambazo zinaikabili jamii yake ili waweze kulipa kutokana na huduma ambayo anaizalisha.
Tumejifunza mengi. Nilipokuja hapa nilikuja kwa ajili ya kusomea udaktari, nilikuwa mdogo, malengo yangu ilikuwa tu ni kwamba nataka kuwa daktari, nataka kuwa daktari. Lakini kiukweli nimetoka na vitu vingi, nimejifunza vitu vingi. Algeria ni watu ambao wanafanya kazi sana za mikono, kazi za kujifunza vitu mbalimbali. So sijatoka tu na udaktari, nimetoka na vitu vingi. Naamini basi Mungu tukijaliwa tuta apply vitu vyote tulivyojifunza, ila mambo ni mengi kwa kweli, hata nikianza kumention na mambo ambayo tumejifunza, afu sikutegemea kama nitatoka na vitu vyote hivyo, lakini nimejifunza. So naamini nitakuwa mchango mkubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Watanzania ambao wanahitimu shule kwa maana ya elimu ya sekondari pamoja na advance ni wengi, lakini wamekuwa ni wavivu wa kufuatilia taarifa kujua kwamba kuna fursa ambazo huwa zinatoka na wachache ambao huwa wanazikimbilia basi hunufaika nazo. Umepata nafasi ya kutoka nje ya taifa lako kuyatafuta maarifa ambayo yanakwenda kuisaidia taifa lako. Una lipi la kuambia vijana ambao wapo lakini hawajui kama huwa kuna fursa zinatokea na zinakuwa chini ya serikali yetu, kwa maana ya kusimamia utaratibu wa wanafunzi wanaokuwepo ndani ya taifa letu kwenda kupata taaluma nje ya taifa letu?
Of course, kutokujua ni nadhani ni adui kwa maendeleo yetu katika elimu, katika nyanja zote. Lakini ndio hivyo, wachache ambao tunapata nafasi hizi tunakuwa ni mabalozi kwa wengine. Nafasi zipo lakini wengi hawafahamu. So nadhani kinachohitajika saizi ni uelimishaji tu kwa wale ambao wanahitaji. Nafasi zipo na mambo ni mengi sana ya kujifunza. Namshukuru Mungu, kuja kwangu huku ni exposure kwa wengine pia, sio kwangu tu, kwa sababu mpaka sasa hivi na mengi ya kuzungumza na wengine kwa ajili ya kujijenga, tuache kuwa tegemezi kama jamii zetu zilivyotuaminisha. So nadhani hata kuwepo kwangu huku, nadhani wengine wengi watajifunza kupitia mimi, na mambo yanaenda yanabadilika. Zamani ilikuwa hizi nafasi tunazijua tu kwa sababu tulihisi labda ni kwa ajili ya watu fulani ambao ni maalum, lakini zipo na ni kweli tunahitaji kutoka ili kujifunza wengine wanaishi vipi. Kuna vitu vingi ambavyo tunakuja kuvijua baadaye sana tukihisi ni kazi kuvipata, lakini vipo, ni ile tu nani sasa anakupeleka kufika hapo. Ndo Mungu ametusaidia sisi tumetoka, basi na wengine watavipata.
Kwako, mara ya kwanza ulipopokea taarifa kwamba ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamechaguliwa kwenda kupata elimu yao nje ya taifa lako, furaha ulikuwa nayo kiasi gani na hofu ilikuingia kwamba unakwenda kwenye taifa ambalo ni mgeni?
Nilikuwa na furaha of course kuwa among the students ambao wamechaguliwa, lakini pia hofu nilikuwa nayo kwa sababu ni nchi ngeni na naenda kusoma mbali na nyumbani. Ukiangalia hata tamaduni za nchi ambao naenda, culture yao, kila kitu kipo tofauti. Kwa hiyo hofu nilikuwa nayo.
Namna ya maisha ambavyo uliyakuta huku na kule ulikoyaacha yalikupa ugumu kiasi gani ya kuyaadapti, kuona kwamba sasa hivi ninaweza kuishi kama wao wanavyoishi?
Changamoto zilikuwa nyingi mwanzoni, hasa kwa upande wa lugha. Lugha ilikuwa kikwazo kwa kuwa huko wanaongea Kifaransa na Kiarabu, kila kitu kilikuwa tofauti, chakula. Kwa hiyo nilivyoweza kumaster lugha na vitu vingine vikawa rahisi kidogo.
Ushawahi kuhisi hali ya kumisi nyumbani
Mara nyingi sana.
inakotokea?
Mara nyingi sana.
Kumekuwa kuna kasumba ya vijana wengi hususan wanapofikia level fulani ya kutafuta maisha, wanakuwa wanaamini sana maeneo waliopo si maeneo sahihi, na utamani kuvuka mipaka ya kule ambako wanaona kuna maisha mazuri kwenda kuyatafuta, lakini baadhi ya wao hurudi na kuona kwamba walikokuacha na walikokwenda mambo yamekuwa ni tofauti. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaendelea kusalia huku au plani yako ni kurudi nyumbani?
Plan yangu sasa hivi ni kurudi nyumbani. Binafsi ni mmoja ya watu ambao naamini kuna fursa nyingi nyumbani, kuna vitu vingi vya kufanya nyumbani na nina deni ambalo napaswa kulipa nyumbani.
Kwako unaiona ajira ikichukua nafasi au unaona kwamba unatumia taaluma yako kujiwezesha wewe kama wewe ili uweze kutatua matatizo ambayo tunayo nchini kwetu, na ni tatizo ambalo si tu kwa nchi yetu bali tatizo ambalo tunalo barani Afrika na dunia?
Okay, nature ya taaluma yangu ni ajira, either kwa kujiajiri, either kwa kuajiriwa, ni ajira. Siwezi nikauza afya. Ni ajira. Sasa sijajua kutokana na mazingira ya nyumbani, lakini lazima nikatumikie. Kwa nature ya taaluma yangu ni utumishi. Japo kuna vitu vingine ambavyo nimejifunza huku ambavyo naweza kuviapply, ambavyo naweza nikasema ni biashara na nini, lakini kwa taaluma ni ilonileta huku ni ajira. Sasa sijajua kuna kujiajiri, chochote kinawezekana, tuko vitani, tumejifunza kupambana, so tutatumikia.
Mnawaambia nini Watanzania walioko nyumbani? Mnawaambia nini Watanzania wanaosikiliza kutoka kona zote za dunia, ninyi mkiwa wawakilishi wa wale ambao wamesalia huko waliko hivi sasa? Mna lipi la kuambia? Tuanzie kwako.
Tutegemee mazuri kwenye mechi ya leo, tutegemee ushindi.
Hivyo ndivyo unavyomaliza.
Hivi ndivyo.
Kwako?
Kwa siku ya leo ushindi tunautegemea, tutashinda. Tunaomba maombi yenu kwa sababu kuna mambo mengi na mipango ya Mungu ipo, lakini matumaini yetu ni ushindi. Tuendelee kuomba Mungu, lakini hata kama tusiposhinda basi ni heri, tuna nafasi nyingi bado, so tutarajie nafasi bado ni nyingi sana.
Nafasi bado zipo. Robo fainali inafikika
Tunafika fainali, unazungumzia robo fainali, tunafika fainali.
fainali kabisa. Jeshi unalo la kutosha.
Jeshi tunalo, tuna timu ambayo ni bora zaidi kwa Tanzania.